Platform Show. Platform Show.
Okay. Ndugu watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo, kikiwa kinarusha matangazo yake kutoka hapa hapa jijini Bujumbura, ni nchini Burundi bana. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada. E bane, nyuma ya kamera ninaye mshikaji fulani ambaye huyu jamaa na damdamu sijui ya Ureno, anajulikana kwa jina la Juma Cristiano, ndiye anayekupa video kali zenye quality na mambo mengine kadha wa kadha unayoyaona kwenye video. E bana, nina mshikaji ambaye unajua hii dunia bana ina mambo mengi, hususan hii Buja Flavor yetu. Ujamani naye hapa bana anajulikana kwa jina la Goldname. Ni mshikaji ambaye aliyetrendi sana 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 baada ya kusemekana au kudaiwa kwamba kumuiba mke wa mtu, mke wa Bidondo ambaye anajulikana kwa jina la Divine Bidondine. E bana, huyu ndio mshikaji ambaye aliyemtoa kwa Bidondo. Anajulikana kwa jina la Goldname, Goldname. E bana, mambo vipi?
Ya poa kaka.
Upo vizuri?
Mimi niko fresh mia kwa mia.
E bana, naona Bidondine anafanya mambo mazuri sana.
Yote ni ya Mungu.
Yote ya Mungu.
Yeah, sure.
E bana, unajua anakumind sana Bidondo.
As kawaida mimi si ni mvulana ambaye najiamini.
Kwa hiyo kaamua sasa kumchukua ule. Au kuna wajina wengine kabisa?
Mtu kiangukia hasara, wanasema hizi kufia kwenye donda si hasara. Basi sio hasara mimi kuchukua cha mtu, sio shida.
Sio shida.
Sio shida kweli kweli.
Hebu niambie kwanza ilikuwaje mpaka Bidondine ukamnasa?
Bah. Ni habari ndefu sana hizi, lakini
Hiyo habari ndefu ndio tunaitaka sasa.
Wanasema kwamba tembea utayaona, kama ukuona ya Musa basi utaona nani? Ya Firauni. Basi ndio ya Firauni yameshatokea. Hii nimeangukia kwenye asali na pia kaangukia kwenye asali, basi kawa hivyo yani.
Nipe huyo mchongo sasa ilikuwaje?
Unajua mapenzi hayanaga macho. Siku zote mapenzi hayanaga macho. Unaweza kuwa una mtu mmoja ambaye uko naye lakini jicho lako linatazama upande mwingine na nafsi yako inakuwa inatazama upande mwingine. So walivyoachana tu na mume wake, basi mimi nilikuwa wa kwanza kupigiwa simu na kutafutwa pia, ndio.
Wewe Yeye Bidondine huyo anakupigia simu.
Kama kawaida ni kawaida tu sawa. Watu hivyo wanatembea kwenye mitandao na simu ndio kila kitu sasa hivi.
Kabisa.
Baada hapo kunitafuta, tukaongea mawili matatu, nikawa kama nagoma fulani hivi, lakini mwisho wa siku nikajiruhusu mwenyewe nikasema wai, kwa nini isiwe zali la mentali ile? Unaona? Baadaye kulipata zali nikasema siwezi kulichezesha, bora tu niweke bayana, unajua. Mtu anaweza kukaa na siri kiasi cha miaka 3, lakini mwisho wa siku ukaamua tu uliweke wazi.
Na sisi tungegundua tu. Tungegundua.
Ndio wanasema mficha maradhi ufanayo. Sasa sikupenda nifiche, ilibidi niweke wazi, unaona. Watu wajue mimi natoka na fulani, tuko na fulani. Na hisi ilikuwa sio mbaya, lakini huku nyuma sasa jamaa ka mind kinyama yani.
Sana sana.
Alivyo mind mimi kunishtua yani. Ukaweza kunitumia sauti zake sasa kuniambia utaniroga. Mimi niona kawaida nikasema washarogewa wengi sana. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Au na wewe basi ni mganga wa kienyeji ndio maana huwezi ukarogewa.
Mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi namwamini Mungu. Na ni Mungu ndo alifanya wazi tukutanane mimi na yule. Kwa sababu bila ya Mungu yeye tusingekutanana. Unaona? Labda tulikuwa tunaonana tu, labda kila mtu anammezea mwenzie mate, basi inatokea hivyo, lakini mwisho wa siku ilikuja kuwa kweli. Na ndo mpaka hivi sasa hivi ilivyo.
Alafu unajua Bidondo mimi niliwahi kufanya naye interview, ananiambia kwamba nyinyi mlikaa chini watu wawili baada ya mikokotano ya hapa na pale nini, mkakaa chini mkakubaliana na mwenyekiti. Nakumbuka eti ananiambia kwamba wewe mlikaa chini na mwenyekiti mkaandikiana kwamba mimi na sepa na huyu Msenegali wangu ambaye nimempa ujauzito, na wewe sepa na mama watoto. Hii imekaaje hii?
Unajua ile kusema kwa tumeandikiana mimi na Bidondo kadanganya, kwa sababu mimi hatujaandikiana chochote kile.
Uongo.
Sema yeye jamaa ni mind mimi. Unajua kutoka kwake hadi kuja nyumbani kufanya vurugu. Jamaa siku alikuja hiyo siku akatisha yani.
Ameshawahi kuja.
Alitisha kinyama afu mwenyewe kaniandikia kwanza, kaniambia mwanangu mimi nakuja kwenu tena nakuja kukupiga. Nikasema wewe fala nini? Mimi unikute nyumbani nafanya nini sasa? Wakati mke yuko mbali.
Ukamkimbia.
Mimi nikachukua zangu kusafiri, mimi nikajiendea kwa mke. Nikakaa huko. Baada hapo mimi nilivyokaa nyumbani, nilivyotoka nyumbani naenda kwa mke. Nikasikia simu nyuma, oya Bidondo katoka hapa. Alikuwa na hasira mwa majabu, yani mwanangu hata milango ya barabarani nikavunja huo. Nikasema huu fala kweli kweli. Alafu baadaye mkamwambia nilienda wapi?
Hatujamwambia wewe kwanza uko sehemu gani? Nikamwambia mimi nakula raha. Sasa mimi sina kula bata mpaka kuku wanasikia wivu. Yes, kuku.
Bane, kwa hiyo nani, hiyo ndio ni story kabisa. Hii ni kwanza ni exclusive. Hii tayari ushaizungumza sehemu.
Hii ni kawaida, nishamwambia watu kwa sababu hii ni yenyewe watu, sio kwamba watu wanaijua sana iliyotokea. Lakini ya kusema kuja nyumbani watu wanaijua kwamba alikuja nyumbani. So siku hiyo ilikuwa vurugu kweli kweli, watu walijaa barabara nzima.
Ila ukuwepo Yesu.
Ila mimi sikuwepo, mimi si nilikuwa nimetoka, nikaenda kwa demo. Sasa mimi naenda kula bata.
Kula mzigo.
Na huku wamerudia kula mahindi. Sasa kutana mahindi hamna. Wakati mimi nimejisafirisha kwa mke.
Afu limeshiba lile.
Ah, we ile gari nyingine sio TI bwana, ile Actros.
Hebu niambie bana, kitu ambacho unakipata kwa Bidondine tofauti na maana ulikuwa na demu mwingine tofauti na.
Ah, kawaida hiyo ni kawaida, mfano hiyo kawaida kuwa na demu kwa sababu hakuna kijana asiyekuwa na demu. Ukisema kijana ambaye sio kuwa na demu labda anakuwa sio kijana kamili.
Ana matatizo.
Labda anakuwa ni wale sitaki niwataje majina ili kesho ikatokea mbaya. So mimi kuwa na demu haikukuwa shida. Na mimi kupata wengine mzigo sio shida. Unaona?
Ukamtupa kwanza ule wa kwanza.
Ah, sio kwamba nilitupa, ile ni hifadhi kwa sababu ile ilikuwa ni haki yangu ya zamani. Nikasema ah, hamna hii, acha nimepata kipya. Yaani nakwambia ukipata kipya usisahau cha zamani.
Okay.
So nilivyopata kipya nikasema hichi cha zamani acha nikihifadhi tu kwanza, nikienda sehemu muda wote likinuka linanukaga hilo. Unaweza ukaliacha ukarudisha zamani, ukasema mama wewe ndo wangu. Hii ilikuwa ya lift, lakini si wazi kama itakuwa ya lift. Kwa sababu hii inaweza kwenda kwa mazima ikibidi, kwa sababu mimi nishamwambia Bidondo lazima atakuwa pare wangu kwenye harusi yangu.
Hii ndio mazima kabisa. Hiyo mmeshakubaliana.
Ya, hiyo ni kweli, hiyo nishamwambia siku zote, kila siku huwaga nasema atakuwa pare wangu Bidondo kwenye harusi ya mke wangu.
Afu kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi mashabiki wao wanajiuliza, nyinyi watu mnafanya kiki au ni kweli kabisa?
Mfano, unataka nikuoneshe kitu ambacho haujaona wewe?
Ndio nataka.
Unaiona picha hii? Unaiona?
Naona mizigo hii. Ebane. Ebane, naona kuna picha, kuna exclusive za picha hapa.
Inakuwa ni kiki.
Mambo ni
Ushaona kiki kaka kwenye nani ya simu? Hamna. It's true. Wewe ambaye anasema kiki aishie kuwa kiki zake, lakini ukweli ndio huo sasa.
Afu Bidondine mwenyewe amesema kwamba endapo mume wake atakuja kuomba msamaha, anawezekana akamsamehe. Sasa wewe utakuwaje sasa?
Tutagawa 50 50.
Utagawa.
Bidondo kila 50 anaenda naye leo na mimi kesho naenda naye.
Kwa hiyo utakuwa upo tayari Bidondine mwe wanaume wawili ambao mna sio tabu.
Sio tabu. So unajua asali ni tamu sana baba, kusema uiache inakuwa ngumu. Ukishalambishwa kusema utoke, unaanza kuwaza. Ni hapo unaombea na Bidondo kula 50 na mimi nakula 50. Ukikataa mimi nachukua yote mazima. Na kwa sasa hivi mimi ndo mwenye gari, inabidi ndo aniombe lift sasa.
Akuombe wewe lift.
Ndio. Hata kama ameoa, si ameoa ndio imeshaisha hiyo sasa. Sasa
Ila inasemekana kwamba talaka bado.
mimi nitamrudishia hela yake fresh.
Utamrudishia hela yake.
Haina shida.
Upo tayari?
Ah, mimi nipo tayari, hata akija nyumbani mwambie leo leo mimi nampa.
Inasemekana katoa M milioni 1 pale.
Sio shida, na nusu mimi nitamuongezea.
Bana Bidondo. Bana mali inarudishwa. Sijui atakuwa tayari mshikaji.
Ya Kigoma basi atakosa chote. Atakosa mke, akose na hela.
Na hela. Bana afu mimi kuna sehemu nimepita pita. Nimekutana na voice zenu bana, kuna voice ambazo zimevuja. Inasemekana kwamba Jadix kavujisha voice hizo kwamba hii issue bana mnaifanya kama kiki bana. Tuambieni ukweli tujue.
Mfano mimi nishakuonesha kwenye simu yangu, hakunaga kike kumweka mke wa mtu kwenye simu ya mtu. Kwa sababu hata mtu akiona hiyo kitu inaweza kumletea kesi, lakini kwa sababu najiaminia na sio kiki. Unajua kuna watu wengine waga wanatumwa. Jadix kama katumwa na Bidondo. Mtandao sasa hivi vitu vya hivi sasa hivi vishakuwa international sana. Mtu anaweza kubadilisha sauti ya mtu utakavyo. Ukaifanya kwa ya mtoto mdogo, ukaifanya kwa ya mtu mkubwa, ukaifanya kwa ya mzee. Sasa hiyo sikushangazi. Kabla labda huenda zinaweza kuwa njama za Jadix na Bidondo, utajuaje?
Inawezekana lakini
Sio kwamba inawezekana, ndio hivyo ilivyofanyiwa.
ndio hivyo.
Ndio, kwa sababu Jadix si msanii wa Masterland. Mtu mzima kweli mwenye akili zake. Kwanza mimi namuona fala, unajua.
Jadix
Wewe jamaa namuona fala.
kivipi?
Mimi kama akili zake hazijakaa sawa hivi.
Alafu una jamaa mshikaji wako
Ah, sio shida, hata Bidondo alikuwa mshikaji wangu, lakini sasa hivi mimi na yeye moto umeshawaka. Shamkulia demu. Sasa hivi akiona vipi na watoto wakimshinda kulea, mimi nipo tayari, alete nitalea tu. Unaona?
utaweza.
Sio shida, na mimi nimelelewa, kwani wale wanishinde?
Mambo ni mazito.
Jadix Wewe huwezi kusema kwamba nimepata sauti zao. Na watangazaji pia nao wakakosa kutumia akili kumuuliza kweli uzitoa wapi, wanani alizikupa? Una uhakika nazo kwa wale wa jamaa ndio ulizitoa? Jibu hapana. Alikosa jibu la kusema eti mimi nimesijui nimezipata wapi na karibuni audio 7. Wewe unazo 7, unazo? Mwambie aongeze zingine tuone. Kama ana ushahidi wa kutosha aongeze zingine. Wao wana studio ya Masterland. Kugeuza sauti ni muda wote unaweza kaigeuza.
Wakaweka yako.
Unaweza kaifanya yangu.
Au wakaweka ya Divine.
Hiyo hakuna kuficha. Ni ukweli dhahiri unaonesha. Sasa Bidondo yeye anatafuta njia zote za kuambia mashabiki kwamba ni kiki. Sasa mashabiki nao pia washaanza kulema lema, lakini ndio acha walema, lakini ukweli wataujua siku ya harusi. Ndio watajua kumbe ile issue ilikuwa kweli. Ilikuwa kweli kweli. Sasa si niwaambie mkaisi na wadanganya.
Au labda waone kitu kama ujauzito, maana issue aliwahi kuizungumza kwenye kama ni posti, kama sijakosea alizungumza kama yupo tayari kukuzalia.
Sio hiyo, lazima itakuwa, kwa sababu kila kitu nilikwambia ni mipango ya Mungu. Huwezi jua sasa hivi labda anayo.
Tayari sasa hivi.
Huwezi jua labda anayo, kwa sababu siwezi nikamwambia mtu faster tu kwamba hivi na vile, hapana.
Si.
Hiyo ina muda wake. Wanasema kwamba haiendi nyuma bali inaenda wapi? Mbele. Basi tuzidi kutazama, tutaona nini kitachoendelea.
Alafu kuna baadhi mengine maneno ambayo aliyazungumza Bidondine ni kwamba hakutaka kuweka wazi kwamba wewe upo tayari kwenda kwao kujitambulisha, kitu kama hicho yani. Sijui upo tayari.
Si kawaida jeshi waga ogopi vita. Kujitambulisha kwa mwanamke ni rahisi sana, kwa sababu inabidi wakujue faster. Kwa sababu yule ni sasa yupo single na mimi akakuta niko single. Sasa tukikutana tukafanya kitu, tukaungana kitu kimoja, si mbaya sana. Unaona? So itakuwa vyema sana mimi na yeye kukua mke na mume. Hata watoto pia bila ndio kisirika kuwaleta walete tu, haina shida. Wote wetu.
Mtawalea kama kawaida.
Tumelelewa na kwa nini nao wasilelewe? Kama malezi ya mama watayapata. Ukipenda boga, penda na ua lake. Kwa nini usipende watoto? Umempenda mamao, kwa nini usipende na watoto?
Mambo mazito sana.
Kawaida, mfano hiyo kawaida kwa kusema waseme.
Bane, hebu niambie kwanza malengo yako na Bidondine bana. Yaani mtafikia wapi? Tu hivi sasa hivi mmeanza, sasa hivi mnataka kufikia kitu gani?
Malengo ni mengi, kwa sababu watu mnapokutana wawili mnakuwa na malengo mengi, yanakuwa tofauti tofauti. Kuna malengo labda ya kuishi pamoja, kuwa mke na mume, ya kujenga familia. Kwa sababu si mimi sina familia sasa hivi, unajua. Labda familia ya kwa baba na mama walionizaa tu. Unaona, wajomba nini, ila yangu bado. Ndio ina labda nataka kuianzia sasa safari ya familia yangu.
Yaani maana wewe hujawahi kuwa na mtoto.
Sijawahi kweli kweli. Na sijui atakuja lini. Lakini ndo mchumba kashaonekana. Na kishaonekana mchumba, sijui ya Mungu sasa. Hapo inabaki kazi ya Mungu mwenyewe. Unaweza kuwa na mchumba lakini usizae. Yote ipo.
Yote ipo. Bani, chumba anachoishi Bidondine nani akampangia?
Kawaida. Sasa ukishasikia mwanamke anaishi anapangiwa, sasa utajua ni nani sasa? Ya jembe.
Kwa hiyo wewe ndo unalipa pale.
Kawaida. Si hela yangu mimi, si nimependa. Inabidi nitoe.
Kwa nini hakumwambia tu akae nyumbani pale utakuwa unakuja kuja?
Kukaa nyumbani muda hujafikia. Hapo ni sasa nakuwa naiba. Wacha nikachukue mwenyewe, kila mtu aone. Wakula wali wale, wakunywa wanywe.
Au yeye Bidondine akakaa basi kwa mama kwanza kidogo.
Hamna, hatutaki vurugu. Sasa hivi maisha yameshabadilika yani. Kukaa nyumbani utaweza kukaa na wadogo zako, kukutana labda kile chumba ambacho ulikuwa wewe, washakaa wengine watu, inakuwa kero fulani. Yaani kama unawanyanyasa, bora wakae kwenyewe kwako mwenyewe, sio tabu hiyo.
Kwa hiyo mkabora bora mchukue chumba ili msiwe na matatizo yale ya kukutana.
Kukutana kwa kawaida, kwa sababu niko na shida na wewe, nakupigia huko hapo, niko nyumbani, hapo mimi nakuja. Nakucheki basi, baadaye nikisikia tumesharizika kukuona, haya mimi narudi nyumbani tena.
Usharizika kukuona hapo na maana gani?
Kumuona basi tunapiga story mbili tatu fresh.
Story tu.
Sure, unajua na mahaba yakosagi, mkiwa wawili mahaba yakosagi.
Ya kosi.
So hiyo sio mpaka niongelee sana, hamna. Kuonana na mtu mwenye akili na kuwa naelewa.
Hivi kwa wiki huwa mnakutana mara ngapi au kwa siku?
Kwa wiki sio mpaka tukutane sana, tutakuja kushibana mbio unajua. Tunaweza kaonana kwa wiki mara pili, mambo mengine tunaongelea kwa simu basi.
Kwa simu.
Yeah.
Yeye Kamenge, wewe upo Nyakabiga.
Kawaida.
Mbali sana hii.
Mwanangu sio mbali kwenye mapenzi. Unaweza kafunga safari kutoka hapa mpaka wapi? Marekani, kisa demu.
Kisa demu.
Unaona? Yeye sikushangazi. Watu mtu anatupaga milioni kisa demu. Uzambia hapa Kamenge na Nyakabiga poa na mdomo. Bajaji 2000, 2500. Rahisi sana mwanangu.
Alafu Bidondine bana alikuwa na biashara zake kipindi kwa mume wake bana. Sasa hivi inasemekana kwamba yupo analalaga tu ndani tu ya hana issue yoyote.
Hiyo biashara ilikuwa ya mume wake, sasa nasikia ilikuwa ya mume wake zamani, sasa hivi mume wake ni mimi. Biashara itafanywa nyingine tofauti na ile.
Tofauti.
Ile si ilikuwa inamletea kwanza shombo unajua. Kumzisha mtu mikeke, sasa kumletea shombo.
Ila biashara kubwa ile na.
Kubwa kuna zaidi biashara ni kila biashara ni kubwa. Mfano kila biashara ni kubwa kadiri unavyoifanya na kipato ambacho unakiingiza. Ukifanya biashara na kuingizia 100,000 kwa siku ni biashara kubwa. Ukifanya biashara na kuingizia 10,000 kwa siku ni biashara kubwa. Hata na kuingizia franga 1000 kwa siku ni biashara kubwa. Si unakula, si unavaa, sasa kitu gani unakuwa unakosa?
Huenda labda ameshazoea kwa sababu unajua watoto wa kike wale wana mambo mengi.
Atazoea tu kwa sababu si aliingia kwa msela wake. Naye sasa hivi ni msela. Yaani misela wakikutana na kwa misela wawili. Wakikutana na masela wawili, basi biashara itakuwa hiyo hiyo. Sio biashara mpaka nitangazie kwa watu mpaka tujue atafanya nini nafanya nini, hamna. Hiyo si yetu mimi na yeye, anaijua biashara tutaifanya mimi na yeye.
Bidondine wewe umpendea nini?
Ukiniuliza hivyo sasa mfano unakuwa unakosea. Ukimwambia mtu yaani kwa nini umekula? Kwa sababu nilikuwa na njaa ndo maana nimekula. Umempendea kwa sababu nilikuwa na mapenzi, nilikuwa namjisikia ndo maana nimempenda.
Kweli.
Kumpenda mtu kwa sababu mjimsikie kwanza na nafsi yako. Ujisi kwamba huyo nikikutana nitakuwa fresh. Poa, itakuwa. Sio kila mtu unaweza kumpenda. Kuna wanawake wengi ni wazuri, tulikuwa tunachati nao tunaongea, labda tunaulizana mawili matatu, lakini mwisho wa siku naona wapi mimi sijakumind, naambia wapi hilo kitu siwezi kwa sababu niko na wangu nakaushia.
Si umempendea bana yale vile vyombo vile nyuma pale.
No, utakula nyuma. Baba.
Wanaume wao tunapata tabu sana kwenye ule upande ule.
Kula kwa macho, kitazama nyuma unakula kwa macho. Unaona? Wewe unatazama nyuma lakini wengine wanakula. Wewe utakula nyuma, hamna.
Unakula wapi?
Baba, kazi, unapita kazi.
Unakula wapi?
Kula pote.
Bani, mtazamaji, jamaa anakula pote. Hata sielewi hapa anakula pote kivipi.
Wanasemaga kula nyuma na mbele. Samaki wa umri kwa mgongo tu. Lazima mgeuze, unakula huku unakula na huku. Kushoto kulia.
Bana, msimu mnachezeana bana, mfanye kitu kweli bana.
Ile kuchezeana ya kitoto ya zamani. Sasa hivi watu tumeshakuwa, tunajua tunapanga nini, tunafanya nini, tufike wapi. Kuchezeana maisha ya zamani. Unaona? Lazima kwenye mapenzi kuna kuwa kitu fulani watu wanakuwa hawaelewi. Ukimwona mwanamke anakuacha wewe mwanaume, basi ujue ameshapata mwingine ambaye anampenda.
Anampa vitu.
Sasa kama wewe huwezi kazi, baba acha, tafuta sawa yako.
Hivi tuambie bana, wewe unampa nini ule bana?
Unajua mimi mwenyewe kwanza mahaba yangu ni ya moto moto. Mimi mwenyewe si wa moto.
Kabisa. Kabisa.
Sure, mimi ni wa moto. Mfano mimi wa moto kweli kweli. Ukiingia kwenye 18 zangu ucharuki.
Kabisa.
Sure.
Maneno tu au ni mchezo ile michezo yetu?
Mi jeshi, vita lote naliweza. Leo la juu, la chini, katikati, uvunguni mimi naingia fresh.
Vita zote.
Mi sure.
Bani, hii kali bana. Inawezekana baba watu kuna vita nyingine watu wanachukua dakika 2, wanachukua dakika 3, wanachukua dakika wengine masaa mawili matatu huko.
Kiingia saa 1 toka mpaka saa 10 fresh.
Saa 1
Mpaka saa 10 mechi mpaka eleweke.
mpaka ieleweke.
Kusema hapa sawa sawa, fresh. Umelizika, umelizika na umelizika ndio poa. Hapa maisha fresh.
Kwa hiyo wewe unatoka pale mpaka unauliza bana, hapa safi.
Kila mtu turizishane, tusifanye kama turizishane, turizishane. Wewe urizike, mimi nirizike, maisha yaende sawa.
Aisee, mambo ni mazito sana.
Watu wengine tunafanya kazi mfano. Sio ule maelemae, hamna. Sio mwanaume bamia.
Bana, unatumia kitu gani zaidi kufanya hiyo kazi yote? Unatumia kitu gani?
Mwili wangu tu, so hakuna kingine ninachokitumia.
Hamna vumbi la Kongo hapo?
Wapi, sijawahi kujaribu. Hii ni ya kuzaliwa natural mo.
Haki ya Mungu.
Ya kuzaliwa.
Au matunda matunda nini?
Mimi situmii dawa yote zaidi ya nguvu zangu ambazo nilizopewa. Kwa sababu mimi nikimaliza hiyo nakunywa maziwa fresh, naoga na napumzika.
Unapumzika.
Poa, maisha yanaendelea.
I say bana, tuachane kwanza na issue bana, tuachane na hii issue.
Banafu unajua kama wewe msanii kabisa. Alafu inasemekana kwamba Bidondine yeye anapendaga ni wasanii. Na ndio maana baada ya kuachana na msanii, mtu wa kwanza kupigia simu ni msanii vile vile. Isika kupendea usanii ndugu yangu.
Usimpende mtu sababu anafanya muziki, mpende mtu kama mtu alivyo. Nikivua lile koti la usanii na waliweka ndani, tukutana barabarani, je, utanijua mimi ni msanii?
Haiwezekani.
Mimi mtu wa kawaida. Siku zote mimi hata nilikuwa mitaani, ukinikuta zangu nimevaa ndala na kipensi, basi ujue mimi mtu wa kawaida tu.
Kawaida hata
Usanii, mimi usanii kwenye stage, usanii studio, usanii kwenye kazi yangu ya usanii, na kwa ni msanii.
Gari za kawaida tunalipa 400.
Mimi nalipa 400 naingia kwenye daladala naenda.
Safi sana bana, umetisha.
Ikibidi kupiga lwa mguu mimi napiga. Mimi inaga shida.
Umetisha sana.
Yaani mimi sio kwamba najifanyie star, hamna. Star Burundi hali ngumu.
Star Mtoni Marekani nini?
Star, watu star unaonaga mwenyewe unasema hapa maisha mazuri, watu wako sawa.
Bana tuzungumzie bana, toshana hizi issue bana, hizi issue ni ndefu sana, hizo zikaisha leo. Bana tuzungumzie bana huu goma lako lipe ile ambalo umeachia. Hivi nataka intention ambayo umeipata iko vipi baada ya kuachia?
Ya unajua kuachia wimbo na Shiba lazima ukutane na changamoto nyingi. So changamoto ya kwanza ilikuwa kwanza kuimba wimbo huu. Ni wimbo ambao umechukua kiasi kirefu sana kusema niingie studio kurekodi. Kusema uingie Bantu Boy imechukua muda mrefu sana, kama miaka miwili. Toka 2018 nikuja kurekodi 2020.
Ulikuwa unawekea kidogo kidogo au ilikuwa mtatizo ilikuwa nini?
Sio kuwekeza kidogo kidogo, ila muda ndio ulikuwa hauruhusu, kwa sababu ukiachana na Farias, Farias alikuwa yuko busy sana. Alikuwa yuko busy na kazi zake, mara mashow yake. Kadiri nilikuwa nikienda kumtafuta nasikia hayupo, yuko Utaliano, Ufaransa, South Africa huko. Ilibidi nimsubirie sana. Kila tulipokutana akaniambia, dogo, kuwa na subira. We subiri tu, mwisho siku itakuwa sawa. Na mimi naona poa, mwaka ukakata, mwingine ukaingia, ukakata. Nikasema sasa hii kazi nitakuja kuifanya kweli au ndo nimepigwa sound hii kweli kweli? Siku moja tunakutana na wapi? Tukutana na bar Nyakabiga. Nikamfuata pale nikamwambia, bro, inakuaje fresh? Mimi ni hivi na vile na vile. Akamwambia, ah, wewe ndio ule dogo, haya. Kesho uje studio. Ah, nikamwambia poa, haina shida. Asubuhi kakuja, mimi nikamkia studio kwake, Mtangasi nikaenda nikamkuta amekaa. Nikamwambia bro, mimi nimekuja kwa ile ahadi yako. Haya, akamwambia poa. Ngoja nilipe hela afu ufanye kazi. Nikamwambia fresh. Alivyolipa hela akamuita Endo. Endo akamwambia una time ufanye na huyu mtu kazi? Akamwambia leo nina program ya watu wengi sana, kwa hiyo next week. Basi tulivyoingia next week ndio wakaanza harakati zao na zile za mashow, hatua za kuzunguruka Burundi. Wakawa wako busy. Ikachukua mwezi, toka mwezi wa pili nyimbo turekodi mwezi wa 5.
Mwezi wa pole sana ise.
Yeah. Uvumilivu la mbivu. Ah, ni kawaida kwa sababu wanakuambia siku zote mvumilivu la mbivu.
Kwa hiyo hii nyimbo ni yeye alikuwa amekukubalia au ulimwambia tu bana mimi nisaidie bana mimi msanii naimba?
Kuna kipindi alikuwa ba, kuna nyimbo yangu ya zamani inaitwa Naringa. Kwa sababu ina video walikuwa wanapenda kuicheza ba nani Gera Plaza. Sasa alivyokuwa iko pale akaiona. Kuna marehemu mmoja, mwanadada mmoja nitumikisha naye kwenye video wangu, ashafariki sasa hivi. Mungu amlaze mahali pema kwa sababu ndio hivyo ya dunia. Sote ni njia. Alivyoiona walikuwa nayo na kunywa. Akashtuka akamuuliza, huyu mtu ni wa wapi? Akaniambia, mbona wa kule kule kwenu Nyakabiga? Nyakabiga? Mbona sijawahi kumuona udogo? Yeye demo akamwambia, lakini yeye anakufahamu. Na shanipatia historia yako kwamba mliishi karibu kwa karibu. Baada hapo akaniambia poa, mimi nitamtafuta. Sasa Elizi ndo alitukutanisha na Fariaz. Elizi alivyotukutanisha na Fariaz ndo akampatia mchongo wangu, akamwambia huyu ni dogo ambaye tunaona siku ile na ile. Ah, poa, akamwambia mwambie nitafute. Ndio ikawa hivyo. Hadi mwisho kufikia kurekodi. Yani sio kwa nilisumbuka sana kwa sababu nyimbo ni rekodi siku mbili. Kawaida nyimbo unapaswa rekodi siku moja tunamaliza, lakini mimi kwangu nimerekodi siku mbili.
Siku mbili.
Yeah.
Nauli ikawa imekatika.
Ah, kwa sababu si ni karibu mwanangu, kutoka Nyakabiga na Mtanga ni karibu.
Karibu.
Yeah, labda huna nauli unakogota la mguu.
Navuta, vuta shati.
Lazima.
Jasho kutoke.
Ah, wewe vumilia, yote sawa. Unaona? So ikawa hivyo, tukafanya kazi, bahati nzuri kazi ikawa nzuri na watu wakaipenda. Si kwamba watu wote wanaweza kukupenda, baadhi ya watu kuna wengine walikuwa hawanifahamu.
Kweli.
Nikisi na wewe mfano ulikuwa unifahamu.
Mimi nilikuwa sikufahamu kiukweli.
Sure. Unaona? Lakini wanasema fanya kazi tu, malipo utayaona mwenyewe na faida utaiona. Watu wengi wanasema kwamba unafanya kazi, mbona muziki unafanya kazi hakuna chochote unachokuingizia, hakuna chochote unachokusaidia, usiona kama unapoteza. Mimi waga naona kwamba waga wananipiga tu kelele bure. Kwa Kwa sababu sio kwamba napoteza, hamna, nawekeza sema.
Okay.
Siku nikianza kupata mavuno, je, zile kelele nakwambia kwamba nilikuwa napoteza zitakuwepo?
Hazitakuwepo tena.
Utataka mimi ndo nikupe tena? Sasa kwa hiyo support yako ni ya muhimu sana kunisupport mimi.
Okay.
Kabla ningali nafanya, ningali chini, ni support ili nipande, nifikirie kwa wale wengine wanaofikia. Kwa sababu hii safari bado ndefu.
Ndefu sana.
Napiga hatua moja leo, kesho nataka nipige hatua mbili, kesho yake nataka nipige hatua tatu. Siwezi kuzimaliza zote hatua ambazo zitakuwa zipo. Lazima nipige hatua kadiri na uwezo wangu ulivyo. Siku yangu ikienea kwenda kwa Mungu naenda, naachia wengine nao wataendeleza zao. Unaona?
Hapo hapo kwenye nani, kwenye kusupport bana, mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Goldname.
Goldname.
Yeah.
Yote yote YouTube, kila kitu.
Yote yangu naijua, yote yangu naijua. God name.
Kwenye nani kule, maana tunapenda kwa underscore sijui nini na nini.
Instagram, yote yote ambayo ni hilo jina moja ambalo natumia.
Jina moja tu, God Name.
Yeah.
Alina mkato alina nini.
Ukiandika unamta alina mkato.
Okay.
Ukiandika unamuona mwenyewe. Na picha yangu inakuonesha direct, inakuonesha ndio huyo.
Sawa. Okay. Kwa hiyo huwa unapata comment mbaya na nzuri kupitia mitandao hiyo.
Kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Sio kila binadamu atakupenda. Unaona? Hata mwana wa Mungu wengi walimchukia. Sio mimi tu binadamu ndo utanipenda. Kwa mwana wa Mungu mshamchukia, je mimi naye sasa?
Wewe kawaida bana.
Mimi sasa na kuku tu mwenyewe ukaweza kunichinja fresh.
Tuna
Unaona? Comment mbaya mbaya lazima ukutane nazo. Sasa hizi changamoto za hapa juzi. Kuna wengine walinitusi, lakini naona kawaida. We dogo si mamako. Angalia nikacheka. Sikumjibu, mimi nikacheka tu nikaona ufala. Lakini fresh.
Ila mbona mwenyewe inaambia kwamba na wewe unamzidi umri, watu wana
Kusema kweli ule ni mwili tu. Unaona, ule ni mwili.
Unamzidi miaka mingapi?
Inaweza kuwa hata mitatu.
Miaka mitatu. Mbona mwili mdogo mdogo jamani?
Kwa mwili mdogo mdogo lakini miaka mingi.
Okay.
Kula sio kunenepa ndio sio ndio miaka, hamna. Ule ni mtoto kwa sababu tu ya ule mwili ukaonekana kuwa mama sana na kuzaa mbele basi.
Okay.
Unaona? Kuna watu wengine unaweza kumuona unasema mbona mdogo lakini kumbe mkubwa.
Bana Goldname, una management ya watu ambao wanakusaidia?
Mimi sina management, sina hata mtu ananisaidia. Software nina mtu wangu wa karibu.
Nani huyo?
Asani Mabovu Classic. Ni dogo tu, ni kijana mwenzangu. Yaani yeye waga ni mtu ananipaga ushauri sana. Labda huenda kuna shida ya frangi 10,000 au 5,000, labda lazima nitoe. Ambie mwanangu nenda ukafanya ipo siku tutarudisha, kuna shida. Huyo tu ndo ambaye mtu waga anamwamini sana.
Huyo peke yake, hakuna mwingine?
Ya wengine hamna, kwa sababu wao wengine sinaga imani nao, kwa sababu sijawahi kupata mtu ambaye ananiambia mimi nitakusaidia.
Hamna.
Unaona? Kwa sababu kwa kukusaidia unamuonaga. Anakuja fast anakuambia anatufanyia hivi, tufanye vile, tufanye vile. Alafu tujue tutapata nini. Kumsaidia mtu sio mpaka uwe na milioni, hapana. Sio mpaka uwe na vitu vingi sana vya kufanya useme umsaidie mtu, hapana. Hata mawazo pia unaweza kumsaidia mtu kumchanga mawazo mawili matatu, mtu akafanya kitu kizuri. Na akasema mimi mtu fulani kanisaidia. Yeye ndo kanisaidia hizi idea mpaka ikawa hivi.
Lakini kuna management, kuna watu ambao unaweza ukawaendea, bana bro mimi naimba nini nini tukaa hivi.
Nani sasa utamwendea ili umwambie hivyo?
Watu wapo, management zipo ipo.
Kama nani? So nioneshe mimi niende, nioneshe nani?
Kwa wakina Empire Avenue wanasaidia, tuna taarifa zipo hizo.
Hapana.
Watu wakiwa muende tu kule.
Wanasaidia hizo. Mfano usifuate habari za kwenye mitandao. Empire sina wasanii.
Wasanii wapo.
Haya.
Dada yetu Natasha hujaenda bana.
Ya Natasha ni too much bro. Kila mtu ana ndoto yake kwenye dunia. Unajua mimi kuna siku nishawahi kumwandikia Rafa. Nikamwambia Rafa, bro, samahani na nikombe kitu. Mimi nikutanishe na Natasha. Jamaa kanizimia.
Kakuzimia.
Kasoma message lakini hakunijibu. Lakini nikaona poa. Mimi sitarudi kukuandikia, nikaacha. Lakini sikuchukulia vibaya.
Kwa hiyo ukakata tamaa.
Nikaona hapa hakuna msaada wowote.
Yaani unajua kukata tamaa si ni makosa sana kwenye maisha.
Sasa mtu umeshamwandikia, unajua huyu ndo wa karibu na Natasha. Sasa jamaa anakuuliza, unataka Natasha afae nini? Unataka umwambie nini? Nikaona sasa mimi bado nikwambie siri yangu. Hamna. Wewe nifikishe hapo afu baadaye na uikae kwenye kiti.
Akusikiliza.
Usikie mimi nitakachokiongea, kikikuwa kizuri sawa, kikikuwa kibaya mtaniacha niende.
Au ulitaka nani Natasha umuzie labda wimbo wako ambao, maana nyinyi madogo mnajua kutunga sana, lakini kwenye upande wa kutoka ndio tatizo.
Unajua mfano, ngoja nikwambie kitu. Ndio naandika. Mungu alinisaidia na ule uwezo wa kuimba kidogo ninao. Si kwamba ni mkubwa sana, hapana. Kumpatia mtu nyimbo au zawadi ya nyimbo ni rahisi sana kumpatia, kwa sababu hata nikiwimba mimi huenda usiingizi pesa au ndio watu wasiusikii. Lakini ukimpatia mtu ambaye unaona ana jina, baadaye akawimba ukawa watu wakaujua na ukavuma sana, Kitu ambacho yeye labda anaweza kafanya kusema shukrani tu.
Na kutoa credit.
Yeah. Sio mpaka unilipe mimi, sitaki malipo. Ukinipa ile soda nitashukuru. Usiponipa fresh, unafikiri ni wangapi washaga nipa hiyo soda? Nilimwandikia nani? Lolilo alinipaga hiyo hela.
Wimbo gani huyo?
Sana tu.
Sana tu umeandika wewe.
Sure. Hadi mpaka sasa hivi ni mistari ambayo nimetumetumia ipo kwenye daftari langu.
Bana, isiyo bana, maana nyinyi mnaongeaga ndio hivyo afu baadaye mambo yanakuwa ni mazuri.
Mimi sijaongea habari ya uongo.
Sana tu. Bana, unakumbuka ili dude la sana tu sana sana mshikaji.
2014, 2014 ambaye najua 2014 ilivyotoka nyimbo ya nani ya Fariazi, mimi niko sawa, baadaye ikakuja sana tu. Tulirekodi tu nani? Liza ndo alikuwa producer. Tutoka nyumbani alikuja kunipitua asubuhi, kipindi anatoka show Rumonge. Yes, so alivyokuja nyumbani kunichukua ikabidi twende kwenda kumtafuta Liza. Of course kumpigia Liza simu. Liza akaniambia tuko nyumbani mje mnichukue. Tukaenda kipindi Liza anaishi Cibitoke. Anaishi Cibitoke barabara 9. Tukampitua pale, baadaye tukatoka tukarudia tena Bwiza kwa Alpha System, kipindi cha Buja Record. So tulivyofika studio tukakutana hakuna umeme. Ilibidi tubadilishe mazingira, tuende wapi? Kwa KK Golden Record. Mimi, Liza na mkewe Loliane na pia Lolilo. Tulipofika Golden Record wakatengeneza biti, baada ya kumaliza kutengeneza biti, kusuka biti, mwisho siku akaingiza sauti. Alipoingiza sauti, tukawa tumemalizia kazi, biashara ikaisha. Mimi nikarudi nyumbani naye akarudi kwenye issue zake. So ilivyotoka ndo akakuja kunipitua ya mwanangu, nyimbo imeshatoka. Twende tukasikia. Nikasikia ikasikia iko fine, nikamwambia iko sawa. So mtu wa kwanza alikuwa kwa kumpa alikuwa ni DJ Clue. Unaona, pale pale Mtakura. Wakaicheza kasikia. Kaambia kazi iko poa. Hadi mpaka leo. Ndio maana nakwambia kumwandikia mtu kumpatia kitu cha bure ni kawaida mfano.
Kawaida.
Kwangu kawaida. Mimi si kuomba hela hamna. Ila wewe tu ukijisikia kunipa mimi utanipa. Lakini napo inakupatia kutokana na vile ambavyo kwanza umekuja wewe. Ukikuja na gia ya kutaka kuuziana tutauziana. Ukija na gia ya kwambia nikusaidie fresh, sio mbaya. Yeah.
Hauwezi kufanya kitu kama watu wanakuja labda kuchukua wimbo wao, watu wakupe tu credit basi inatosha, kwa sababu wewe unasema kwamba kwa wale ambao watawasaidia tu bure fresh, lakini unakuwa unasisitiza basi kwenye upande wa credit.
Kuhusu malipo au credit yenyewe mtu akupatie inatokea na kwanza na mtu ambaye gia anakuja nayo, mfano nilivyokuambia. Kuna mtu anaweza kuja na gia kusema mwanangu mimi nataka uniandikie wimbo historia hii na hii na hivi. Mimi tutalipana hivi na hivi, kuhusu malipo tunaambia tuongee, tunaongelea shilingi ngapi? Lazima nikuchaji mpunga. Lakini ukiniambia mwanangu yana unajua hali ngumu hivi maisha ni hivi na vile, lakini unaangalia kwanza na mtu mwenyewe, labda wewe nikimwandikia sio shida, ni friend tu kawaida. So haiwezi nipa tabu. Naweza kukuandikia haina shida. Lakini kwa sasa hivi nishasema kumwandikia star, siwezi kumwandikia star kwa bure. Kwa sababu niona haina mafanikio yote. Labda mimi nipende nikupatie. Of course no.
Hivi hakuna wimbo mwingine ambao uliwahi kuvuma ambao uliandika wewe?
Kuna nyimbo ambayo nimeweza kufanya na mtangazaji, nishafanya na watangazaji wawili. Wote walikuwa wa Radio Kacha. Sijui Radio Kacha unaifahamu?
Naifahamu.
Radio Kiltiri. So Mary G, mtangazaji wa zamani sana, pamoja na Adijo. Sasa hivi ni mke wa Frank Duniano. So yeye nimeandika nikampa, afu baadaye tukaimba wote. Na hii nyimbo nahisi watu watakuwa wanaifahamu.
Iko inaitwaje?
Sintopenda.
Sintopenda. Hebu unaweza kunipa na kina
Na mpaka nikumbuke.
kitambo sana.
Toka nyimbo toka 2013 kama 14 kasijasahau. Ila tunakumbukaga mawili matatu.
Tupe kidogo.
Nilishasema siwezi tena mimi kupenda. So vingine kwa sababu mpaka labda nisikie, unajua miaka inavyoenda unakuwa unafikiria kuwaza kitu kingine.
Nisikie.
Kitu kipya kipya. Yaani kuna ile nyimbo za collab unaona hii ishapita na wakati, imeshafuria, labda mwenyewe nayo ndio mwenyewe anaweza kukumbuka kwa sababu ile ni collab. Collab sio mpaka ujue yote kichwani, hamna. Na inakuwa sio.
Bana, niambie upande wa video vipi upande wako?
Ya, kuhusu video da mwanangu hali ni ngumu, inabidi kuichanga changa. Unajua life ya Burundi ndio hivyo tena. Sasa sisi hatuna wasaidizi, inakuwa ni ngumu kusema mtu upate zile 700,000, 800,000 au 1 million kupanda zaidi. Unasikia mtu anakuwa kwa producer anakuambia na video mimi natumia milioni 5. Sasa unajiuliza milioni 5 baba, mimi mwenyewe hali hii kaunga, hali kapuku kweli kweli, hiyo milioni 5 mimi mwenyewe sijawahi kugusa hata milioni na nusu. Za chini chini zangu nimegusa milioni 1. Yaani ndo yangu ya mwisho niligusa. Kisa wewe unaniambia milioni 1 niligusa 2012 mpaka leo sijarudi tena kuigusa. Hapo bado unaniambia milioni 5. Sasa unaona kama unaniua.
Lakini inshallah na imani ipo siku tutafanya video nzuri. So ukiachana na Shiba, kwa sasa hivi na Shiba ina surprise kubwa sana, watu hawajui, unajua.
Surprise.
Kubwa sana, lakini watu watajua nimefanya collab na nani, remix ya Nashiba nifanana na nani, na siwezi kumwambia nimefanana na nani.
Hapa hapa Burundi.
Burundi, ni mfano wasanii wa Burundi.
Wakubwa.
Wao ni wakubwa kwa sababu sio kila mtu anawajua, nani asiyewajua? Ni wasanii. Wao kwenye lebo lakini walinipigia kama surprise wenyewe kwa sababu sio Bantu Boy.
Wako kwenye lebo. Bantu Boy.
Watajua sio Bantu Boy, sio Empire, sio wapi. Lakini mwisho wa siku watajua tu. Hicho ni kitu special ambao wanajua.
Na itakuja na video moja.
Labda inshallah inaweza kuja na video kwa sababu nakwambia kila kitu ni maandalizi mfano.
Itakuja na John Elari.
Ikiwezekana yoyote yule ambaye atakuwa yuko pray kufanya naye kazi tafanya, lakini sijawaahidi itatoka siku gani au tafanya siku gani. Huenda labda nisubirie kidogo, ila collab imeshaisha, iko tayari. Nyimbo imeshaisha na Shiba ishaisha isha kweli kweli. Pana ile original sasa remix ipo. Tumeimba tuko watu watatu. Unaona? So wapo tumeshamaliza na kazi imeshakamilika.
Na hao wasanii wawili hao.
Unajua kazi ninayo, lakini siwezi, hapana.
Ndio huyu basi.
Kwa nini?
Siwezi kuvujisha hiyo kitu, hapana. Ni makosa.
Hao wao walikataa.
Hiyo ni surprise, ndio nawaambia mashabiki wakae.
Tuambie basi lini natoka basi.
Ambaye naitaka kazi yangu kuijua collab inatoka lini, lazima aguse subscribe kwenye channel yangu ya YouTube ya Goldname.
Yeah, Goldname.
Very soon tunaenda kuachia mambo.
Kweli.
Sure.
Ebane. Unajua umetuacha na kiu kikubwa sana.
Lazima, unajua hiyo ni surprise kwa amna, watawajua tu.
Tutajie basi mmoja. Tutajie basi, tutajie nani tuseme basi. Herufi moja ya mwanzo ya msanii.
Amna, wao watawajua, watawasikia.
Hawezi.
Unajua siwezi kumwambia mtu.
Elise Boy.
Sio nikwambia sio Bantu Boy, sio Empire.
Sio Bantu Boy, Simba Gang.
Wala sio MA, wala sio Simba Gang. Ni wasanii wakubwa utawajua, ngoja audio ikitoka.
Nani tena? Eh bana, acha tusubiri bana. Na jamaa utai umewao kutubana.
Remix ipo. Lazima. Amna. Sio Natasha, sio nani, lakini ni wasanii wa Burundi. Nyimbo imeshaisha, ipo. Wao wasubirie wakae mkao wa kula.
Okay bana, tumalizie kipindi chetu na hivi kuna swali ambalo nimesahau kuuliza.
Sijui labda.
Niambie kama kuna chochote kile ambacho mashabiki wanatakiwa wakijue, ila mimi nimesahau, binadamu mimi.
Unajua labda wajiulize kwa sababu unaona kumwambia mtu surprise, mtu anaweza kuuliza surprise natoka lini, lakini surprise waga haina siku.
Haina guys.
Inaweza kuwa hata leo usiku, sishangae kwa sababu ni surprise. Ila hiyo wavunge tu, mwisho wa siku ni surprise, wasubirie. Kazi inakuja, ipo, imeshamalizika kamili, lakini kinachobakiza tu ni video tumalizie.
Ndoa basi ya Bidondine na wewe lini?
Na hiyo ni surprise.
Na surprise. Basi mtoto.
Mimi sio Mungu. Warundi wanasemaga kwa Habyarimana. Sasa mie bado haijafikia, sijui siku wala saa. Muda wote labda.
Bana,
Yeah.
Warundi wanasema wewe sio Mrundi.
Ni nani?
Warundi
Kwa sababu kunajua si Warundi wa kisasa, kuna wale Warundi wa kizamani, wale babu zetu, wa bibi zetu, wale ndio walikuwa Warundi original. Kwa sababu wale kuna vitu ambao walikuwa wanaongea si wenyewe hatuvijui, unajua mpaka leo. Kuna vingi hatuelewi, unaona kama mtu anakuzingua. Lakini ukimwambia mtoto Kiswahili sasa hivi,
hivi Goldname una nyimbo ya Kirundi?
ninazo nyingi sana.
Nyingi sana. Upo vizuri kwenye upande wa Kirundi?
Mimi kama kawaida.
Au wewe unauliza bana, maana hapa hili neno vipi?
Nikiamua kuandika naandika, na nikiandika Kirundi mtu hawezi kuelewa kama mimi Mswahili.
Ila tuna changamoto kidogo, wasanii wetu wana tabia, tuseme ni tabia ambao akishatunga anashindwa kupelekea watu ambao wanajua lugha husika ili wawakosoe. Basi kuna maneno ambayo yanatamkwa lakini yanatamkwa kinyume.
Mimi ni mtu wa kwanza waga nikiandika kitu changu kabla sijafanya ingine nani yoyote. Na kipindi naenda kurekodi, naanzaga kwanza mtu ananipa draft, naenda nayo nyumbani, kisha namuita mtu, namwambia usisikie nilivyoviimba, sikia maneno nayoyaimba, baadaye utanikosoa kimoja kimoja kama kinaendana.
Okay. Okay.
Kwa sababu sio kila mtu unajua kila kitu kina ukielewe wewe, hapana. Kuna vitu vingine unaweza kaambiwa labda ukaelewa wewe kiaina yako na mtu akaelewa kiaina yake. Sasa inabidi mtu unakaa unamuuliza mtu, unasikiaje, iko sawa kwa uandishi, unaona hakuna nilichokikosea? Anakuambia ipo sawa. Ndio unaenda studio unamwambia mwanangu iko sawa, tuongezee ongezee vilivyokosea, basi na mzigo uende sokoni.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Yeah, na mimi nishukuru platform.
Okay.
Tuendelee kusubscribe kwenye channel ya platform pamoja na mfano good sana ile mbaya.
Okay. Bana, vizuri sana bana. Interview Kama ya pili hivi sijakosea, sijui kama sijakosea, lakini mtanikosoa nyinyi ambao mnatazama kila siku. Hichi ni kipindi cha pili.
Platform Show. Platform Show.